Allahu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, mimi naitwa JK, lakini hiki ni kifupisho, maanake kuna wengine walidhani labda mimi ni mtu wa dini nyingine. Mimi naitwa Shafii Omar. Naam, basi nisipoteze muda kwa sababu wamezungumza mashehe wakubwa wakubwa, na mimi sio shehe mkubwa sana, ila wanaozungumza ni kwamba amezungumza waziri, lakini ikazungumza tena waziri. Sasa mimi muda huu nitazungumza viongozi wao wa mawaziri. Bila kupoteza muda, naomba tumsikilize kiongozi mkubwa wa dini ya Kiislamu na si mwingine ni Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari Zubeir. Basi sauti hii huwa unaisikia ikitangaza katika television mbalimbali, tumsikilize huyu. Na tupo katika muhadhara wa dini ya Kiislamu hapa maeneo ya Temeke jijini Dar es Salaam, lakini hapa moja kwa moja tupata kumsikiliza si mwingine ni Mufti wa Tanzania, yupo katika hadhara hiyo, tumsikilize.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumesimama katika hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile nipende kumsifia kijana wangu Wali yupo. Wali umefika eh? Inshallah. Hili ni jambo jema katika Uislamu tunapozungumza. Mimi nitarejelea katika kipande kidogo cha Qur'an. Kinasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tushikamane katika kamba hii ya Mwenyezi Mungu wala tusifarakiane. Na hili namuona Sheikh Ridhiwani Kikwete yupo na wengine wapo, basi walillahi hamdu. Tusizungumze mengi sana, maana sisi mashehe tunazungumza kweli. Sheikh Ayuba yupo, tunazungumza sana sisi. Yongo naogope sawa sawa, lakini tumwombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna watu wanasema kinawaka, oho, hii nani tena walidi nikupa nishikie, acha ikae huko basi. Ridhiwani sijamuona Ulega. Basi niseme tu kwamba tunashukuru sana na karibuni tena katika hadhara hii ya Mtume Muhammad.
Naye huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete mstaafu, alikuwa na
Waheshimiwa viongozi mbalimbali, ndugu yangu Ulega, Ulega njoo nisalimie. Ametoka mbali sana, lakini mimi salamu zangu nimemwachia Mheshimiwa Ridhiwani hadi zifikishe hapa, manake uondo wa ngoma uingie kati ucheze. Sijataka kuzungumza sana, wanaweza kusema mheshimiwa unapiga chapuo, lakini ndio tulivyo wanasiasa, tunapata wakati huwa tunautumia vizuri. Nashukuru nimemuona kijana, nimemuona Sheikh Osman Baiko naye yupo hapa na wengine wengi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nimshukuru mzee Muhaya yuko Muhia yuko mzee Muhia, njoo kusalimie bwana. Jambo jema sana, nimemfundisha kijana wangu Ridhiwani, mambo yanakwenda vizuri sana. Asalamu alaykum. Asante sana kwa sababu Ulega kutoa kipande cha haya, hata mimi nitoe. Kuna kipande kinasema wala tawami miskini, tuwalishe maskini jamani, asante sana. Lakini wa mwisho kabisa ni aliyotuachia kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan, si mwingine ni Rais mstaafu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa kidogo.
Naomba kuchukua fursa hii Mheshimiwa Waziri Ulega, viongozi wa dini mbalimbali, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, wasalamu alaikum. Kwa sababu muda sio rafiki, na mimi vile vile nilikuwa Dodoma, lakini kwa sababu hadhara hizi za Kiislamu huwa nazipenda, nikasema leo lazima nifike hapa, na ningekuwa jukwani ningesema
Sherehe oye! Lakini kwa sababu niko hapa kwa Waislamu niseme takbiri. Naongopa ndugu zangu, mzee Muia huko.
unafanya kazi vizuri sana. Na tukiondoka leo hapa, nimemwona Sharifu Firdaus na wewe upo, Ibrahim na wewe upo hapa, nalipa kodi, maana hapa tunapeana hapa hapa. Unataka kunipa hela? Sio vibaya kuchangia Tanzania ya viwanda, lakini vile vile nishukuru kwa sababu sio muda sio rafiki. Leo nimefurahi hata kumuona shehe wa mkoa. Naomba nipate baraka hizi zote ni za kwangu, kwa sababu nimemuona shehe wa mkoa leo, na wewe chukua hii hapa. Kwa hiyo niseme tu nashukuru sana, hadhara imekuwa vizuri sana, lakini Ridhiwani haujakaribisha ile Soga Marathon. Mimi nawakaribisha hapa mfike ili muweze kutengeneza afya. Si mnamsikiliza janabi? Sasa baada ya kusema hayo, naomba niache sherehe iendelee, na nimeshukuru leo mmenikaribisha kule. Omari Muhia yuko wapi? Nimekula ubwabwa nikiwa nimekaa, na kisayansi ndivyo inavyotakiwa hivyo. Naongopa ndugu zangu, na bajeti ya Kiislamu iko very reasonable, hakuna makando kando yoyote yale. Baada ya kusema hayo, niseme nawashukuru sana, Mungu akawabariki sana sana sana. Mzee Jongo, hivi ni Sheikh Jongo au Mzee Jongo? Naomba nikusalimie. Wasalamu alaikum.
Takbir.
Asanteni sana ndugu zangu kwa kuweza kunipa fursa hii. Mimi naitwa JK Comedian, mwigizaji wa sauti za viongozi nchini Tanzania. Nashukuru sana, nashukuru sana sana sana. Mimi sio mbora katika hii kukaa hapa katika hadhara hii kwa mashehe wakubwa kama hawa, lakini kwa nafasi hii nikushukuru vile vile hata mtoa mwendesha shughuli. Asanteni sana jamani, kwa muda sio rafiki. Shukran lakum, jazakallahu khair, Mungu akawabariki. Asante.
Dakika 20